Kutoka Airtel Stadium, karibu sana katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Wanakutana na Namungo ambayo haiko vizuri sana katika mwenendo wa ligi kuu ya NBC. Wameandikisha ushindi mara tatu mbele ya Namungo ikiandikisha hawa ni Namungo, mabadiliko ya wachezaji wawili pia. Mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa. Je, nani atakuwa shujaa katika mchezo huu? Karibu sana Airtel Stadium. Karibu sana Singida. Ni Singida Black Stars dhidi ya Namungo, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Lamini Jaju, Lamini anaingiza cross ile na ikamata golikipa, lakini ni mpira ambao unakuwa mgumu sana kucheza ukienda nje. Alichekechwa hapa Cyprian John Kipenye na mlinda lango alijaribu kufuata mpira ambao ulikuwa ni zaidi ya kimo chake. Ibrahimu Imoro amejaza ile ndani, cheza hedi ile na kwenda nje. Mossi Ndumumwe alikuwa anaitafuta kamba nyingine kwenye mchezo wa tatu mfululizo. Mchezo wa heda hii, vipimo vikazidi, licha ya kuwa alijiridhisha golikipa Suleiman Said Abrahman. Ameruhusiwa Ibrahimu Imoro, jaza mpira ndani ya box, Suleiman anaicheza ile, Lamini Jaju wanakaa salama Namungo. Cyprian John Kipenye hajauficha mpira ule na bado nao hata hivyo, kutokea kwenye mpira wa kutenga wa Ibrahimu Imoro ambao golikipa aliucheza Suleiman Said Abrahman akautumbukiza katika anga za Lamini Jaju ambaye mpira wake haukujaa kikamilifu kwenye mguu na ikawa ni salama ya Namungo, mpira ambao ulikutana na Machela. Namungo anakabiliana nayo. Ibrahimu Imoro jaza mpira, Malanga! Wow! Kona tatu zimepatikana na hii ilikuwa ni ya pili kwa Singida Black Stars. Anajilaumu amini kilichotokea. Alifanikiwa kuicheza ile free header, lakini kuliko pokea mpira ule siko ambako kulipaswa kufanya hivyo. Pengo kwa upande wa Singida Black Stars. Yes, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Ni Machela, Julius Machela, mpira ukiwa mikononi mwake tayari kuurusha. Mdoe akapuliza kipenga kwamba ni wakati wa kwenda kupumzika. Karibu sana, ni Airtel Stadium. Tuone mambo yatakwenda vipi, na umiliki ukiwa umeanza na Singida Black Stars. Imewekwa chini, imefika ni kwa Ibrahimu Imoro. Hii ni dalili ya kwamba nyuki wanapita katika uwanja, wachezaji wote wamelala chini na mwamuzi akibendi. Si mara ya kwanza kushuhudia tukio la kufanana na hili, na leo ikitokea Airtel Stadium, wachezaji wamelala chini na huu ni usalama. Ndivyo ambavyo wanatakiwa kujikinga dhidi ya nyuki kama wanakatiza uwanjani. Tuma mpira ule unaokataa golikipa Suleiman. Jaribio la mbali na anachagua kutoa lawama kwa wachezaji wake ambao walishindwa kudhibiti, lakini jaribio ambalo amelifanya Andy Kofi Sere, mpira ambao ulitengenezwa na Ibrahimu Imoro, golikipa akaonyesha umahiri wake hapa na kuinuka kuambia walinzi vipi. Anaekewa tena Shahame, lakini alikuwa shavuka, bado ni mali ya Namungo. Hata hivyo ana Floni Cyprian Kipenye. Kipenye! Almanusura alikwenda kujimaliza Abdul Malik Adam Zakaria, na wanakuwa salama Singida Black Stars. Alikuwa ameshatumbukia mmoja kati ya wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Namungo, Cyprian John Kipenye. Ana namba kubwa ya utengenezaji wa nafasi na ni mzuri katika kujenga mashambulizi. Fanikiwa kupita na mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Yuko chini Andy Kofi Sere, alianza kupata machela na imekuwa ni zamu ya Abdul Karim Kasim Kiswanya, mtoto wa Morogoro mji kasoro bahari huyo. Khalid Aucho penyeza pasi ile nafasi, achia mkwaju ule unaokataa golikipa Suleiman. Wow.
Save nyingine ya thamani mno kutoka kwa golikipa Suleiman Said Abrahman, alipenyeza pasi ambayo ilikuwa ni hatari mno. Khalid Aucho ameiweka kwenye njia mtange kumtafuta Andy Kofi Sire. Andy Kofi anaingiza cross ile, gonga kisigino, nafasi ile. Ndumwe! Oh yes! The big stars, the black from Singida wanawatanguliza Namungo. Aliyechagua kumnyunyuza cross ile akailuka na Dugede. Ndumwe akaiweka kwenye target, na hapa pakawa hakuna sali ya mtume. Wamekubali Namungo, jitihada zao hazijazaa matunda. Alijaribu kufika kazi, lakini ilikuwa si rahisi, kazi ikawa ni ngumu. Furaha iliyoje kwa Singida Black Stars, wako mbele bao 1-0. Godwin Gondwe anapiga makofi, yupo hapa DC anasema yes, nafurahia nachokiona. Jacob Raymond Masawe. Haya, Fabrice Ngoy ametumbukiza kikoti ile anaiweka, lakini anautoa nje. Andy Kofi Sirie wako salama Singida Black Stars. Inakuwa ni kona. Aliyetengeneza bao la Singida Black Stars anakwenda kulinda lango la Singida Black Stars. Alijitwisha utosini, alifahamu fika asiweke kwenye paji la uso. Anatolewa nje. Je, atarejea katika mazingira haya ama itakuwaje? Ngunya anacheza na kazi. Yes, alama tatu katika mechi tatu mfululizo kwenye uwanja wa Airtel Stadium zinabaki hapa. Singida Black Stars wanaandika ushindi katika mechi mbili ambazo wamekutana msimu huu, baada ya ile ya kwanza pale Majaliwa kwenda 1-1. Ulikuwa ni wakati wangu gwa Lugano mwaka Lobo. Singida Black Stars 1 Namungo 0.